Shalom, Bwana awabariki sana na karibuni wapendwa watazamaji, wasikilizaji. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi Wakristo wenzangu popote mlipo dunia mzima. Nasema kwa lugha ya Kiebrania shalom, kwa Kiswahili amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Hiyo ndiyo salamu ya kwanza ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wake baada ya kufufuka, aliwaambia shalom. Shalom maana yake amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Na mimi leo nakuja na neno hilo hilo shalom. Unajua amani ya Bwana ni tofauti na amani hii tunayotafuta hapa DRC. Amani ya Bwana inaanza moyoni, inaanza rohoni. Amani ya Bwana ni kitu cha kipekee sana. Kwa hiyo naomba hiyo amani iwe pamoja nanyi. Tunaendelea na maswali na majibu. Leo tulikuwa tumeandaa kujibu swali fulani hivi ambalo lingebidi ubao, lakini Mungu akaja akatuongoza kwenye swali lingine. Yaani ile ambalo tunajibu sasa sio lile ambalo sisi tulikuwa tumetarajia kujibu. Hili ni lingine kabisa, Mungu akaja akatuongoza. Hebu jibuni kwanza hili. Sasa naomba msikilize hili swali. Huyu ni mtu aliweka comment kwenye akaunti yangu. Unajua comment zenu nazipitia na comment zote za maswali ninaziandika. Kwa hiyo msiseme tu unajibu tu maswali ya kwenye WhatsApp, mbona yetu ya YouTube ya ujibu? Na ya YouTube pia ninajibu. Comment za YouTube maswali ninayajibu pia. Basi bila kuponda muda, hebu naomba ukasome sasa. Ya, ukasome hilo swali. Chukua mic. Chukua mic ukalisome vizuri.
Hapa kuna swali ambalo waliuliza linasema hivi: Pasta, mimi naomba unisaidie hapa.
Ndio. Aha. Ndio, niko tayari kukusaidia mama.
Yawezekana namkosea Mungu au namkosea mume wangu.
Aha. Okay, yawezekana anamkosea Mungu au mume wake. Okay.
Mimi niliolewa na mume wa kwanza.
Aliolewa na mume wa kwanza. Subiri kidogo, twende sasa vizuri. Huyo baba alisema aliolewa na mume wa kwanza, ina maana akafanya ndoa ya kwanza. Aha.
Nikazaa naye mtoto mmoja tukaachana.
Mtoto hana shida. Kwa hiyo hii ndoa ya kwanza wakaachana kwenye ndoa yake ya kwanza, si ni hivyo?
Ndio.
Okay, hii ni ndoa ya kwanza. Aha. Twende.
Nikapata mume mwingine.
Akapata mume mwingine. Ndoa ya pili, si ndio hivyo?
Eh.
Aha.
Lakini huyu mume alikuwa ameshaachana na mke wake
Aha. Katika ndoa ya pili mme naye ni divorce, si ndio hivyo?
Ndio. Miaka 12 iliyopita.
Miaka 12, miaka haina shida, hata siku mbili. Aha.
Mimi nikaolewa hapo, nikazaa watoto tatu.
Okay. Akaolewa hapo kwenye hiyo ndoa ya pili. Okay. Aha. Ah, twende sasa.
Nikazaa watoto tatu.
Watoto haina shida, hata kama usingezaa hakuna tatizo.
Ya. Pasta, baada ya kujua mafundisho,
Baada ya kujua mafundisho,
naona huyu baba inampasa arudi kwa mke wake.
Baada ya kujua mafundisho, hey, mambo haya. Akaambia huyu mume wake wa pili, si ndio hivyo?
Ndio.
Deuxième mari, si ndio hivyo? Sawa, akaambia huyu second husband
Inampasa arudi kwa mke wake.
Arudi kwa first wife, si ndio hivyo?
Ndio. Maana yupo na hajaolewa.
Yuko hajaolewa pia. Okay, Ndio.
Ndio. Lakini nafsi yangu tu mimi nimemwambia huyu baba arudi kwa mke wake, ila anakataa kurudi.
Kwa mke wake. Okay, sasa huyu second husband, si ndio hivyo jamani?
Ndio, hataki kurudi.
Second husband amesema hamna kitu kama hicho, hataki kurudi kwa first wife wake. Amesema hilo mama hamna.
Na mimi nimejua ukweli, Nina miaka 2 simpi tendo la ndoa.
Amejua ukweli huyu mama. Miaka 2 no sex. Da. Ehe.
Je, natenda dhambi pasta?
Ehe. Je, natenda dhambi pasta?
Nisaidie.
Ndo mambo yembere yembere. Kama ninawaambiaga kwenye ndoa kuko milima, mipando na mishuko, kuko.
Kuko ndoa zingine mambo iko yembere yembere, yaani mambo yanachanganywa, yaani uchunga mebembe wachuko watota mambo yembere yembere, ndo vituko tunakutana navyo hivyo. Hebu basi tu analyze hili swala kwa pamoja. Huyu mama aliolewa kabisa na mume wake wa kwanza, si ndivyo jamani? Akaolewa na mume wake wa kwanza mpaka akazaa naye mtoto mmoja. Yaani aliolewa mwenyewe, anashuhudia aliolewa na mume wake wa kwanza, which means alikuwa ameolewa. Baadaye wakaachana, akaja akaolewa na mume wa pili, ambaye mume wa pili na yeye alikuwa ameshaoa akaachana na mke wake miaka 12. Hey, kiungo wachukwa watota. Baada ya huyu mama anasema alijua ukweli, akaambia ule mme wake wa pili arudi kwa mke wake wa kwanza, sababu bado yuko hai, hajafa na hajaolewa. Kuambia mme wake wa pili rudi kwa mke wako wa kwanza, mme wake wa pili anasema haiwezekani, hapa ndo hapa hatoke mtu hapa. Huyu mama kusikia mme wa pili anasema hapa ndo hapa, akamnyima kitu, akasema sasa na wewe itakula kwako. Yembere yembere. Sasa miaka 2 no sex, watu kwa watoto mpira wa kuuma. Hii unasikia miaka 2 hapa sio mzaa. Yaani mwanaume unakaa na mke wako miaka 2 no sex, da, hiyo kazi hiyo. Hapa ndo kuna mambo ya hizi ndo kesi tunakutana naga nazo. Kwanza niwaambie ndugu zangu, hakuna kesi hapa ambayo mtaleta ambayo sijakutana nayo. Yaani kesi nyingi ambazo mtaleta, asilimia kubwa nimeshakutana nazo nyingi. Yaani katika miaka hii ambayo nimekuwa katika kazi ya utumishi, sijui mtaleta kesi gani ambazo sijakutana nayo. Si kibao cha kesi wengi. Asilimia kubwa ya kesi zote ambazo mtaleta nitakuwa nimeshakutana nazo, na nimekuja kugundua kesi za ndoa ziko very complicated, very sensitive na tuma tofauti tudogo tudogo. Yaani unaweza ukaona hii kesi inataka fanana na hii, lakini unakuta ndani kuko katofauti kidogo. Kwa hiyo ziko tofauti tofauti, lakini asilimia kubwa naamini ya kesi ambazo mtaleta nitakuwa nimekutana nazo. Sasa baba, sikiliza, Shiungwa Msao, kwanza uliolewa na mme wako wa kwanza, vizuri, si ndio hivyo? Amesema aliolewa, ina maana hapa mambo yote ilikuwa shwari. Kaolewa, kama alikuwa anaitwa nani sijui, sina haja ya kujua jina lake, mwanaume mwenzangu huyo akasema, akajua nimepata mke, wakaishi wakaishi, bu Mungu sio Asumani. Haya, ujauzito ukaja, din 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 din, Mungu akawabariki. Haya, mtoto wa kwanza ule akaja, sijui walimuita nani. Maisha katika kuendelea ya kukaingia changamoto, wakaachana na mme wake wa kwanza. Sasa hapa ndo kuna pointi namba moja. Msikie hapa sasa, tuna analyze hili swala lako kineno na tukwambie mwafaka gani utaka uchukua. Uliachana na mme wako kwa kosa gani? Voilà, kwa kosa gani? C'est ça la première question. Uliachana na mme wako kwa kosa gani? Je, lilikuwa kosa la uasherati? C'est ça la première question. Sababu kama uliachana na mme wako wa kwanza kwa kosa la uasherati, hapo ungali bado uko okay. Kwa hiyo cha kwanza hapa tungekuuliza uliachana na mme wako kwa kosa gani? Ilikuwaje mpaka ukaachana na mme wako? Muliachana kwa kosa gani? Tatizo ilikuwa nini? Shida ilikuwa nini? Lakini naamini haikuwa usharati, na usharati ndo kosa lenyewe tu ambalo linaweza likamfanya mtu amfukuze mke wake. Sasa sijui muliachana kwa kosa gani, lakini ili nikujibu swali lako, nitaenda katika engo zote mbili, sawa? Admettons que au tukubaliane ya kwamba haikuwa usharati, waliachana tu kwa sababu ya changamoto za ndoa. Ndoa ina changamoto nyingi sana sana, na haswa shetani ameweka mapepo mengi sana ili kuharibu wanandoa. Unajua, nimeongea na wanandoa wengi sana, nimepigiwa simu nyingi sana na watu wamenielezea kesi zao nyingi sana, na Pole sana kwa wale wanaokumbana na matatizo ya uchawi katika ndoa. Unajua kuna kesi moja nimepigiwa simu leo mpaka nimelia. Yaani ushaona ile mtu anakueleza anayoyapitia kwenye ndoa mpaka wewe unalia. Ehe. Yaani ila ule mtu hakujua kama nimelia. Amenieleza anayoyapitia. Watu wanapitia matatizo kwenye ndoa. Wanawake wanapitia shida kwenye ndoa. Kuna wanawake wanapitia shida sio mzaa. Kuna wanawake wanapitia taabu sio mzaa. Mama mmoja amepiga simu, anafanana na wengine watatu waliopiga kabla yake, akanielezea Pastor Honori inayoyapitia, mambo ya kiuchawi. Yaani unasikia ule uchawi wa waziwazi, mpaka mimi nikatoa machozi, nikasema mama, tutakuombea Mungu. Nilichofanya nilimwombea Mungu, nikamwambia Mungu akusaidie, akupe nguvu. Kifupi, kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Na Mungu asaidie wanawake, sababu wanawake wana roho ngumu sana ya kuweza kuficha mambo. Kuna wale wanawake wana uwezo wa kukaa na mambo, na kuna mwanamke mmoja alinipigia simu, huyo naye nililiaga kulia kwa mambo mazito aliyoyapitia ya ajabu sana. Hey. Na hao wote wanaonipigia simu wanakwambia hivi, nina miaka 20 na haya mambo sijambiaga mtu hata mmoja. Wote karibia asilimia kubwa wote. Yaani nikaja kugundua kumbe wanawake wanaweza wakaweke jambo rohoni muda wa miaka 20. Kwa mfano yule aliyenipigiaga juzi ana miaka 20 ana hilo jambo katika moyo wake na hajaambiaga mtu hata huyo hata mmoja. Na mimi nilikuwa wa kwanza kuambiliwa hilo jambo, nikampa ushauri, nikamwombea, nikamwambia la kufanya. Akasema, mchungaji, nashukuru sana. Huyu aliyenipigia simu leo ana zaidi ya miaka 3 hajaambia mtu hata mmoja hilo jambo. Sio mitatu, mitatu ni midogo, analiweka na ni jambo kubwa nzito nene. Yaani kwenye ndoa, ndugu zangu, kuna matatizo mengi sana. Usiangalie sisi ambao tunasikia sikia haya huku na ya kule, ina maana hii masikio hii ilishasikia mambo hii hii masikio ikiitwa kuwa shahidi hii. Now imagine katika miaka hii 10 tumesikia mangapi? Ina maana tumesikia mengi sana katika miaka hii ni 10, zaidi ya 10 sasa tuko katika huduma. Ina maana tumesikia mambo mengi sana, haswa katika swala la ndoa. Na nikianza kuwashuhudia hayo hapa, wengine mtashangaa, sababu mengi yaliyo mengi nimekuja kugundua ni nguvu za kichawi zimeingilia ndani, na wachawi wanasumbua wanandoa wengi sana. Yaani wachawi wanaingiza matatizo mengi. Kama kuna watu wa kwanza wanaharibu ndoa za watu ni wachawi, na wanaingia kwa njia mbalimbali tofauti tofauti, mambo ya ajabu sana. Sitaki tu nile muda, sitaki nichukue muda mwingi, lakini ningewashuhudia hata moja tu, moja tu, mngeshangaa hapa. Moja tu ambalo ningewashuhudia hapa mngeshangaa, la kichawi ambalo huyu mama alifanyiwa, kuvuliwa nguo, kubakia uchi wa mnyama. Sitaki kwenda huko. Turudi kwenye ili swali la huyu mama. Swali la kwanza, mliachana na mme wako kwa kosa gani? Sababu maandiko yamesema ya kwamba, hebu fungua kwanza, fungua Mathayo 19.
Mathayo 19.
Ya Mathayo 19 mstari wake wa kwanza. Mathayo 19:1 inasemaje?
Soma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya, akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani.
Alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi. Ndiyo, ndiyo.
Makutano mengi yakamfuata,
Makutano mengi wakamfuata Yesu. Ndiyo.
akawaponya huko.
Akawaponya huko Yesu.
Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Wakamjaribu Yesu. Walimwambia nini katika kumjaribu? Walimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba aliwaumba mtu mume na mke?
Yesu akajibu akasema, hamkusoma ya kwamba aliyewaumba mwanzo mtu mme na mtu mke?
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Akasema kwa sababu hiyo na babaye ataambatana na nani? Ndiyo, unaweza ukaendelea, unaweza ukaendelea.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Bali wamekuwa mmoja.
Ndiyo.
Basi aliyowaunganisha Mungu, Mwanadamu asiwatenganishe.
mwanadamu asiwatenganishe. Wakawambia gisi Musa alivyowaruhusu
Akawaambia jinsi gani basi Musa aliwaamuru kumpa hati ya na kumwacha, Akawaambia,
kumpa hati ya talaka na kumwacha. Musa alifanya hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo Haikuwa hivyo.
Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Endelea.
Nami nawaambia kila mtu atakayemwacha
Ehe. Kila mtu atakayemwacha mkewe,
kuwa ni kwa sababu ya uasherati.
Simamia hapo. Voilà. Uasherati.
Uasherati.
Uasherati. Kwa hiyo uasherati ndo sababu pekee kibibilia inaweza ikafanye mme amfukuze mtu, yaani inaweza ikafanye watu watengane katika ndoa na kuenda kuolewa tena, ni sababu moja tu, uasherati. Ndio maana sasa nimeuliza huyu mama, walipoachana na mme wake wa kwanza waliachana kwa kosa gani? Je, ilikuwa uasherati au haikuwa uasherati? Tunaendelea. Yawezekana waliachana na haikuwa uasherati, waliachana tu. Sasa baada ya wao kuachana, ona sasa kosa lilo kuja kufanya hapa la pili. Ndio maana hata kama wangeachana kwa uasherati, yuko makosani. Baada ya wao kuachana, huyu mama kwanza hapa alikosea kuachana na mme wake wa kwanza, kama haikuwa kosa la uasherati, sawa. Baada ya wao kuachana, huyu mama akaja akapata mme mwingine. Sasa huyu mme aliyempata naye ni mme wa kipekee sababu na yeye ameacha mke wake muda wa miaka 12, akaoana na huyu aliyeacha mke miaka 12. Moja kwa moja hapa huyu mama hata kama aliachana na mme wake kwa sababu ya uasherati, lakini amekuja kuolewa na mwingine aliyeacha mke wake miaka 12. Huyu naye aliyeacha mke wake miaka 12 alimuacha kwa sababu gani? Unaona mambo kule, watu kwa watoto, ndio mambo ya ndoa hayo. Naye huyu aliyeacha mke wake alimuacha kwa sababu gani? Je, ilikuwa pia ni uasherati au hapana? Sababu kama huyu aliyeacha mke wake, sawa, alimuacha kwa sababu ya uasherati, na huyu naye aliyekuja kuolewa akatana na mme wake, naye aliacha mme wake sababu ya uasherati, basi hiyo ndoa iko halali. Tunafuatana vizuri hapa hivi, tuko kwenye maandiko, hatujaenda mbali. Kama huyu aliyeachana na mme wake aliachana na mme wake kwa sababu ya uasherati, na huyu aliyeachana na mke wake aliachana na mke wake kwa sababu ya uasherati, basi huyu na huyu wakakutanana wote wawili walioachana kwa sababu ya uasherati, huyu aliachana na mme, huyu akaachana na mke kwa sababu ya uasherati, basi hiyo ndoa iko halali. Tunasikilizana sasa? In case huyu hakuachana na mke wake na mme wake kwa sababu ya uasherati, huyu naye hakuachana na mke wake kwa sababu ya uasherati, au mmoja kati ya hawa wawili hakuachana na mwenzake kwa sababu ya uasherati, ina maana hawa watu, ina maana huyu alikosea pale alipoachana na mme wake wa kwanza. That's the first mistake. Sasa kabla ya yeye kuolewa, tutamuuliza ule mme wako wa kwanza, je, ameshaoa? Mungu vya kuma vitu vya ndoa. Ndio maana ndoa inayombaka kukaa chini, yaani kuzungumza kabisa. Huyu tungemuuliza mme wako yule wa kwanza, yule ambaye ulizaa naye mtoto mmoja, je, ameshaoa? In case huyu mme wake hajaoa, tutamwambia rudi kwa mme wako, sina yeye alikuwa hajaolewa. Okay. In case huyu mme wake huyu ameshaoa na yeye ameshaolewa, uso itabidi sasa twende. Si unanipata vizuri hivi? Si tuko kwenye njia hivi, tumeshapotezana hapa, nimeshakula dakika ngapi? Ah, bado dakika zangu zipo. Ulikosea cha kwanza ulipoachana na mme wako, vous comprenez là-bas. Akakosea mara ya pili, sababu kama hakuachana na mme wake kwa uasherati, eka tangwande uasherati vyangine uasherati ima ngomone amone inyama ngungu uasherati. Kama hakuachana na mme wake kwa kosa la uasherati, Ina maana huyu mama huyu alikosea pale alipoachana na mume wake, na baada ya yeye kuachana na mume wake angekaa nyumbani bila kuolewa, sawa? Sasa yeye akafanya kosa, akaja kuolewa tena na mwanaume mwingine ambaye huyu mwanaume naye aliyekuja kumuoa naye ameachana na mke wake, wenda kosa ambalo sio la uasherati. Umeona oa, eh? Ina maana hawa ni kama vile watu wawili wenyewe wako na matope alafu wanapagana pagana matope, yaani babu tilatila la bichaka. Ina maana huyu anakamata matope anampaga mwenzake, huyu naye anakamata matope anampaga mwenzake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu huyu baada ya yeye kuacha mme wake wa kwanza kwa kosa ambalo sio uasherati, moja kwa moja akajipaga matope. Kwa hiyo alipojipaga matope yeye ya uzinzi, akapaga pia mme wake naye matope ya uzinzi. Unapata vizuri hapo? Sasa huyu akaja akaolewa. Hivi gisi huyu aliyeacha mme wake akaja kuolewa tena na mwingine ambaye pia yuko na matope, sababu huyu naye huyu ana matope ya kuacha mke wake miaka 12 12. Ina maana ni matope pia, na mke wake aliyeachwa na yeye pia naye iko na matope na matope. Si unaona hapo? Ila ashukuriwe Mungu kwa sababu mke wa huyu wa pili hajaolewa. Ina maana yeye bado anajiheshimu na matope yake, hajapakana tena. Kuna ndoa moja hivyo Afrika Kusini, yaani hebu hata niongee, si mnasema dakika zangu zingali, hata niongee kidogo hapo. Ndoa moja hivi ilikuwa Afrika Kusini, mwanaume alioa, sawa, baadaye akachana na mwanamke. Yeye kuachana na mwanamke, mwanaume akaja kuoa kabinti kingine kabikira, bila kuambia ule binti bikira kama alikuwa ameshakuwa na mke. Akakaa. Baada ya binti bikira kusikia neno, akauliza mme wake, ninasikia sikia tu habari, yawezekana ulikuwa na mme? Akamwambia nilikuwa na mke kabla sijakuoa. Simu brr kwenye niko pasta, huyu mwanaume alinidanganya na akanioa, kumbe alikuwa ameishaoa mbele. Kwa hiyo mimi nataka toka niende. Nikamwambia utoke uende wapi? Huyu jamaa jinsi alikudanganya amesha kupaka matope. Yaani ukitoka hapo sasa hivi uende ukaolewe, ni kama vile unabebea yule atakaye kuoa matope. Kwa hiyo utajipaga matope wewe na utapaga aliye kuoa matope. So cha kufanya sasa hivi sasa ni wewe kukaa na matope yako hapo hapo, sababu huyo jamaa huyo ambaye alikuwa ameishaoa na hakukuambia amekupaga matope bila wewe kujua. Kwa hiyo wamochirwa bikyakale mimi sina bikyaka, umeshakuwa na matope tayari. Napenda kutumia lugha ya matope. Unapata vizuri? Hebu endelea pale ulipoishia, endelea pale ulipoishia.
Nami nawaambia nyinyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini.
Nawaambia nini? Kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini. Voila. Sasa huyu mama alipokuja kuolewa na huyu baba alipokuja kuoa, wakakutana wazinzi wawili. Unaona hapo sasa, hili ndio neno hili. Wazinzi hawa wawili, yaani mzinzi plus mzinzi, ikawa uzinzi okare mbele ya macho ya Mungu. Sababu gani? Huyu baada ya yeye kuachana na mme wake asingeolewa tena, angekaa hivyo hivyo mpaka kisa atakavyokufa au mpaka ule mme wake wa kwanza afe. Huyu naye baada ya yeye kuachana na mke wake, na yeye angekaa hivyo hivyo bila kuoa mpaka huyu mke wake afe au arudie kwa mke wake. Sasa huyu bado mke wake yuko hai, huyu naye bado mme wake yuko hai, hata kama hajaolewa sawa, lakini bado yuko hai. Wote wawili wazinzi, wakaja wakaoana, mzinzi plisi mzinzi. Hivi unapata vizuri hapo? Umeelewa haya? Umeelewa hii mathematics tumefanya hapo? Umeelewa jinsi gani tumekuta hawa wote wawili ni wazinzi? Si umepata picha? Yaani hawa watu wanaweza wasiwe ni wazinzi in case huyu baba awa aliachana na mke wake kwa kosa la uasherati na huyu mama awa aliachana na mme wake kwa kosa la uasherati. If that's the case, ina maana hii ndoa sio ya wazinzi, iko halali mbele za Mungu. Lakini in case ambako huyu aliachana na mme wake tu kwa sababu nyingine, huyu naye akachana na mke wake kwa sababu nyingine ambayo sio ya uasherati, ina maana hawa wawili wote ni wazinzi. Kama wangeachana wasingeolewa, wangekaa hivyo bila kuolewa.
Pale ingekuwa safi. Ina maana huyu asingeolewa na huyu naye asingeoa, kila mtu akae kwake, ingekuwa safi. Lakini imeshindikana mpaka wakaja wakaoana. Kwa hiyo huyu ni mzinzi wote wawili. Baada ya kujua mafundisho, okay, akaambia mume wake wa pili arudi. Atarudije? Unamwambia arudi kivipi tena? Na yeye amesha kukuoa wewe. Do you see? Ina maana kosa lilianzia hapo. Atarudi vipi tena? Na amesha kukuoa, amesha kuwa na wewe. Yeye arudi, yeye asirudi, iko sawa sawa tu. Kwanza umeshazaa hata na watoto watatu. Kwa hiyo swala hapa sio yeye kurudi tena. Hujui huyo, wewe unasema huyo mwanamke hajaolewa. Wewe unajua mangapi anayafanya huko, hata kama unasema hajaolewa. Wewe umeshaharibu, wewe mama umeshaharibu. Yaani ulianza kuharibu pale ulipoachana na mume wako wa kwanza. Yalo njikone ela vituaji. Pale ndo kwenye alianza kuharibu mambo. So akaja akakutana na mzinzi mwenzake, wakachukuana wote wawili, ambao ni mzinzi kuongeza mzinzi. Kwa hiyo huyu baba huyu akitoka kwako akirudi huku ataenda tena kuchafua huyu mama wa watu. In case huyu mama naye hajichafui. Ongoje bachingana vitu vya ndo. Ya vitu vya chingana. Sasa tunawaambiaga tunakutana naka na makesi na makesi mpaka unasikia kichwa kinazunguruka. Hicho kesi chini. Huyu mama yawezekana huku anaishi kama Mkristo. Tunaelewana vizuri pale? Hana matatizo. Hana shida mama wa watu. Lakini tayari huyu baba ameshajichafua. Sababu ameshaenda hoa mzinzi, ina maana ishafanywa mzinzi. Hivyo unaelewa vizuri? Hebu soma, fungua tena tupasome vizuri.
Nami nawaambie ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini.
Kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, Aha, simamia kwanza pale. Ina maana huyu baba alipoacha mke wake akaenda kukuoa wewe kwa kosa ambayo sio ya uasherati, amezini. So huyu baba huyu ameshazini. Yaani tayari huyu ameshajipaga matope. Sasa akirudi kwa huyu wa watu msafi atakuja tu kumpaga nini matope? Matope. Sababu huyu yawezekana, bo, admettons, hatujui anapitia nini huyu naye wa pili. Huyu mke wa mume wake wa pili kule alikobaki. Sasa amesema hajaolewa. Hatujui na yeye kama anajichungaje, hatujui anajilindaje. Lakini tukubaliane basi anajilinda vizuri, anajiheshimu, hatoke nje, anajiheshimu. Sawa? So yaweze hatujui sasa huyu ambaye ameshajichafua akirudi kwa huyu atakuja kumchafua. Sababu tayari huyu ameshajichafua. Yaani ameshakuwa mzinzi. Sijui kama mwana yangu. Est-ce que vous comprenez très bien? Aha. Kwa hiyo swali lililopo la kwanza kabla ya kumwambia huyu arudi ni kuuliza kwanza hiari la huyu first wife wa second husband. Mwana yangu na huyu ndio mambo ya ndoa hii. Kwa hiyo hapa sasa chenye tungefanya, tungeita huyu first wife wa second husband, tumuulize, je, uko tayari kupokea hii uchafu? Mama, uko tayari kupokea huu uchafu? Sababu na yeye yuko huru, halazimishwi. Si wameshaachana? Na yeye wakisha wameachana, huyu akibaki bila kuolewa yuko fresh. Hana shida. Unaona huko? Ambaye amejaribu ni huyu mwanaume aliyekwenda kuoa mwanamke. Kwa hiyo huyu mama huyu yuko huru kutoa maamuzi yake. Aseme ndio hiyo uchafu, yani huyu mzinzi pamoja na uzinzi wake, hapo ni in case huyu mama alibaki yuko vizuri. Sawa? Pamoja na uzinzi wake niko tayari kumpokea, aje tu ni mume wangu. Sasa point numero 1. In case huyu mama akisema hapana, ameshajichafua, ameshakuwa mzinzi kulingana na maandiko, sababu alienda kuoa mwanamke aliyeachwa. Kwa hiyo mimi siwezi pokea mzinzi, nitakaa zangu hivi bila kuolewa. Huyu mama yuko na haki ya kukaa hivi bila kuolewa na ataenda mbinguni. Vous comprenez? Kwa hiyo sasa wewe huwezi ambia huyu mwanaume arudi kwa mke wake wa kwanza. Arudi kwa mke wake wa kwanza kivipi? Na ameshajichafua, ameshazini. Kitendo cha yeye kukuoa wewe uliyeachwa, amezini na mume wako angali hai. Est-ce que vous comprenez ça? So huwezi mlazimu tena rudi kwa nani wako wa kwanza, na yeye ameshajichafua kwako, ameshajipaka matope kwako. Kwa kurudi kwake kwa huyu mke wake wa kwanza ni kwenda kumpaga matope tena. Sababu akikuacha wewe akirudi huku anaenda kufanya huyu tena kuwa mzinzi.
Wachukwa watoto yachokumila makambwa. Okay, baada ya kujua mafundisho, ulielewa mafundisho vibaya. Ulijua lakini ulijua vibaya. Ndio maana tunawaambia masuala ya ndoa pelekeni kwa wachungaji wenu. Swala yote ambayo ninaeleza hapa, all pastors, wachungaji wako na uwezo wa kukaa chini na kuyatatua kama jinsi inavyotatua. Now imagine kama tungekuwa chini hivi, huyu mama na mke wake, huyu naye na mme wake, na tunalizungumza hivi katika ofisi yangu, si tungepata suluhisho? Lakini hivi niko ninazungumza kwa maelezo ya mwanamke mmoja, wakati hii kesi inabeba watu wanne. Unaona huko kesi tunavyofanyaga analizi ya mambo ya ndoa, hii kesi inabeba watu hawa wanne. So hii kesi inahitaji wote wanne wawe involved katika hii kesi, wote wanne tuzungumze na wao katika hii kesi, ili kwamba tujue tumehalalishaje kulingana na neno. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, huwezi kumlazimisha huyu baba arudi kwa mke wake wa kwanza, kwa sababu ameshajichafua, ameshajifanya kuwa mzinzi kwa yeye kukuoa. Kwa hiyo akirudi hapa atarudi na uzinzi wake na atachafua mama wa watu ambaye alibaki amejiheshimu. Jambo la pili, umefanya miaka 2 bila kumpa tendo la ndoa. Kwa nini? Why? Mama, umekosea. Why? Why have you done that? For which reason? Unafikiri kufanya hivyo ndio utakuwa mtakatifu? Hapana, that was a mistake. Sababu tayari wewe, yani hapa nyinyi ni wazinzi tu, yani nyinyi mfanye msifanye, nyinyi ni wazinzi tu. Huna haja ya kuhangaisha mwenzako, sababu huyu baba huyu yawezekana tena aende akajiharibu zaidi, kujichafua zaidi, kujipaka matope zaidi, sababu tayari ameshajipaka matope kwako. Wewe tena unamunyima kwa miaka 2, hatavumilia, ataenda tena kujitoa. Ndio unaona mtu anaenda anaharibika, kuharibika juu ya kuharibika, kuharibika juu ya kuharibika. Nafikiri hili tumelijibu. Kwa hiyo kwanza ulikosea mme wako, pili ulikosea Mungu. Sababu amesema yawezekana nimekosea mme wangu au Mungu. Hapana, umekosea wote wawili. Umekosea wote wawili, yaani umekosea sio wawili tu, umekosea wote wanne, watatu, yaani umekosea wote wanne. Umekosea Mungu kwanza, umekosea mme wako wa kwanza, umekosea huyu mme wako uliye naye, na umekosea ule mwanamke wa mme uliye naye. Yaani umekosea watu hawa wanne. So hukosei tu Mungu au mme wako, umekosea watu wanne. Ndo mambo ya ndoa haya, watu kwa watoto. Sasa afanye nini huyu mama? Afanye nini? Cha kwanza mama, cha kufanya hapa, cha kwanza ni kukubali kosa. Kukubali kosa, ulikosea, you have done mistakes. Baada ya wewe kukubali kosa, ni kuomba msamaha, wewe pamoja na mme wako huyo mliye naye sasa, kutengeneza hilo swala, lakini hamuwezi mkaachana. Mtaachana vipi? Kuondoa huu uchafu wenu ni kutubu, ni kuomba Mungu msamaha na muendelee kuishi hivyo jinsi mlivyo. Unasikia sasa? Sababu huyu akiachana na yeye, wote wawili ni wazinzi. Kwenye mwanaume ataenda ataendelea kuzaa wazinzi, yaani huyu baba atageuka kampuni ya kuzaa wazinzi. Huyu mama naye kwenye ataenda akiendelea kuolewa naye atageuka kampuni ya kuzalisha wazinzi. Ndio maana uzinzi ni mwingi sana katika dunia. Kwa hiyo kilichopo, kaeni nyinyi hivyo jinsi mulivyo, ombeni Mungu msamaha, tengenezeni mambo yenu, kaeni hapa. Huo ndo msaada ambao ninawapa kulingana na maandiko, na kwa sababu ya hiyo kesi yenu. Hawa watoto hawana shida katika hili swala leo, msiingize watoto ndani. Watoto hawana tabu hata hii, watoto wako fresh, wako sawa, na wanaweza hata wakatumikie Mungu wakawe wachungaji, hamna tatizo. Lakini nyinyi, hilo ndilo mlilokosea, msiachane. Na kuanza leo, mpe huyu jamaa sex akajienjoy. Huyu jamaa ana haki kabisa. Wewe mpe tu, usimletee shida. Wewe umeelewa? Naomba uulize swali, uliza swali kwa haya yote ambayo nimeeleza hapa. Uko na swali sehemu gani?
Sasa hapo
Wewe uwakilishe wasikilizaji wote.
Hapo mimi nina swali. Labda inafikia wakati fulani ule mwanamke kabisa anajisikia kabisa yeye hataachana tu na ule mwanamke.
Sasa akiachana ule mwanamume anajisikia kwamba anaachana naye anaenda kaa hivyo. Na huku mwanamume naye anaachana na huyo mwanamke naye anaenda kaa hivyo. Je, hapo kuna makosa?
Hii sio ndoa halali. We have to be clear with this. Sawa. Wengi ambao tumewaona ambao wanasema nitaachana naye nitakaa hivyo, haswa hawa miaka kuanza miaka 40, 45 kushuka, wako wanaenda kushindwa. Mimi ninawaambia hapa, mtaleta kesi ambayo sijapitia. Mimi nimeshaongea kesi nyingi sana za ndoa. Nilikuwa na mmoja hapa miaka 3 iliyopita. Mchungaji, mimi nitaweza, siwezi kukaa kwenye hiyo ndoa, nitaweza, nitakaa hivyo, sitaolewa. Sasa mama, hautaweza, nitaweza. Nikamuuliza una miaka mingapi? Niko na miaka 30. Wewe miaka 30? Tuleana, elubiki watu anyenduka. Nikamwambia miaka 30 wewe ukae bila kuolewa wewe. Akasema nitaweza, siwe nita. Nikawa sawa, twende. Tulifanya miaka 2 tu. Anapiga simu, mchungaji, naomba uniombee. Nikuombee nini? Nimezini. Nikamwambia unasikia? Natuma ulungu machungwa basere nyungu. Nikamwambia wewe nilikwambia aje wewe? Kwa hiyo wakae. Sababu hawa wakiachana, huyu baba hataweza kukaa bila kutembea na mwanamke. Hawa wakiachana, huyu mwanamke naye wewe naye hataweza kukaa bila kuzini. Kwa hiyo tutazalisha makampuni ya wazinzi. Bora hawa wazinzi wawili wakakaa hivyo na uzinzi wao, wakaombeane msamaha, Mungu wa mbinguni mwenye rehema akawasamehe na wakaendelee. Na wao wanaweza wakapata uzima wa milele. Nisihakikishe haraka. Sababu Mungu ni Mungu mwenye rehema, hiyo ni siri ya Mungu. Lakini hawa hawawezi wakaachana. Kwa hiyo mwanamke akisema mimi nitaachana naye tu, nitaachana naye tu, utaweza kukaa bila kuolewa? Una miaka mingapi? Oh, mimi nitaweza, nitaweza. Sawa. Usipoweza inakula kwako. Umejibu, unasikia jibu la swali lako? Aha. Swali lingine.
Lingine swali hapa naweza kusema kama kama swali la mwisho.
Ah, uliza tu. Hivi nimesha kula dakika ngapi?
36.
Ah, bado dakika zipo. Aha.
Sasa unaona yule mwanamke anasema kwamba tuseme mfano wanaachana kabisa, wanashindwa kufikia hayo mashauri hapo
Huyu mama anaamua kabisa achane na huyo mwanaume. Aha.
Sasa yule mwanamume huku anaenda, mwanamke naye anaenda.
Aha.
Sasa unakuta kama yule mwanamke anaaja kabisa olewe, kule mume wake aliyeachana naye anakufa. Sasa je, anaweza akaolewa?
Ah, yani ule mume wake wa kwanza akifa, hapo ndo ana haki madhubuti ya kuolewa. Hii sio ndoa halali hii. Hii ni ndoa ya wazinzi wawili walikutana. Na ule mume wake akifa hawezi kuolewa na mwanamume aliyeacha mke wake. Are you hearing that? Kwa hiyo yule mume wake akifa ana haki ya kuolewa, lakini aolewe na kijana ambaye hajaoa au aolewe na mwingine ambaye mke wake alikufa. Hiyo ndio kulingana na neno.
Sasa ngambo ya baba na huyu mwanamume.
Upande wa mwanaume hana haki na yeye ya kuoa, naye atakaa hivyo hivyo mpaka ule mwanamke akufa. Ule mwanamke akifa, naye ana haki ya kuoa, lakini hawezi oa mwanamke aliyeachwa na mwanaume, na yeye ataoa mwanamke ambaye mume wake ameshafariki.
Sasa ikiwa sasa mwanamume naye tuseme mwanamume aliachana na mke wake kwa kosa ya uasherati,
Aha. Kama anachana na mke wake kwa kosa la uasherati, oh, huyu amejichafua.
akaenda kumuoa huyo dada,
Kama aliachana na mke wake kwa kosa la uasherati, huyu mwanaume alikuwa vizuri tu na angeoa hata kabinti kabikira, wala haina shida. Lakini the only fact that akaenda kuoa huyu mwanamke aliyeacha mume wake ambaye pia ni mzinzi, moja kwa moja na yeye akajifanya kuwa mzinzi kulingana na maandiko. Ehe.
Yani itakuwa yani huyu baba naye amejichafua.
Amejichafua, amejipaka matope. Ndio nimesema lugha, amejipaka matope.
Sasa kuhusu, kwa sababu hapo labda watu wanashindwa kuelewa, labda atakuja kuelewa uasherati, labda amemshika ukoni mke wake.
Ehe. Hapana, uasherati nimeshaeleza uasherati ni nini. Ni binti ambaye hajaolewa kufanya tendo la ndoa na mwanamume mwingine, binti ambaye hajaolewa. Uasherati sio uzinzi, nimeshaeleza hilo kwenye video nyingi, hilo sina haja tena kulieleza mara pili. Uasherati ni binti ambaye hajaolewa kufanya tendo la ndoa nje au kufanya tendo la ndoa na mtu mwingine. Binti ambaye hajaolewa, mseja, ndio uwaga anafanya uasherati, na hilo nimeshalieleza.
Mke wake wa ule mwanamke wa mwanaume wa pili sasa.
Mke wa huyu mwanaume wa pili ambaye yuko kwao, ambaye hajaolewa.
12. Sasa yule mwanamke utakuta yeye anashika kabisa neno, yani haja chochote.
Very good. Mama, Mungu ambariki.
Yaani yuko safi.
Okay.
Sasa yule mwanamume anaona tunaachana yule mke wangu.
Wanaachana na huyu hapa waliokuwa naye katika uzinzi.
Mwanamke akimkubali yule mwanamume, je, naye anajichafua?
Ndio maana nimesema huyu mama lazima aulizwe. Sababu ukweli ni kwamba mwanaume ameshajichafua. Kwa hiyo ni kwa huyu mama sasa kukubali kupokea hayo matope.
Akipokea hayo matope kweli atakuwa yuko halali au?
Akipokea hayo matope atakuwa na matope, lakini yeye huyu mama atakuwa katika uhalali, ila huyu mwanaume atampaga matope. Are you hearing that? Sababu ameshakuwa mzinzi.
Vipi sasa yule mwanamke ambaye wameoana?
Si ndio nimekwambia huyu mama atakuwa ameolewa na mzinzi? Wewe uko na mzinzi unafanya unakuwa nani? Alafu
Sasa yule mwanamke ambaye aliachana na mume wake huko, mtoto mmoja, Sasa Aisha yule mwingine mwanamume akaona hii sio fair, hii sio fair, hii sio fair kabisa.
huyu ameachana na mume wake wa kwanza, akazaa mtoto mmoja.
Acha sasa nitoke kwa huyu mume wangu huyu wa pili tunaachana naye. Sasa huyu mwingine mume wake naye yuko anamkubali Ule mume wake wa kwanza akazaa na mtoto wa kwanza.
Mume wake yupi? Ndio maana niliuliza huyu mume wake wa kwanza yuko wapi?
Au tuseme mfano yupo sasa.
Atufanye tuseme mfano yupo eh? Kwa hiyo huyu mama anaachana na huyu mzinzi, anarudi. Ni kesi hii ya huyu baba kuachana naye kurudi kwa mke wake wa kwanza. It's the same. Huyu baba pia lazima aulizwe, je, uko tayari kupokea huyu mzinzi? Sababu tayari ni mzinzi, na hapo kila mtu yuko uhuru wa kukubali au kukataa. Are you hearing that? Kwa hiyo akirudi fresh, anarudi kwa mume wake, taule shida. Lakini kitu ambacho kingefanyika, huyu mama angebaki bila kuolewa, huyu baba naye angebaki bila kuoa. That could be very nice. Lakini sasa wameshajichafua. Sasa yawezekana huyu baba naye huku anatafuta uzima wa milele. Yule mme wake wa kwanza anatafuta uzima wa nini? Anasema mimi siwezi pokea huyo mzinzi tena. I don't have time. Mimi niko hapa najitakasa nende zangu mbinguni. Sitaongeza uzinzi juu ya kichwa changu. Nitakaa bila kuoa. Huyu baba ana haki. Huyu mama naye akisema huyu ameshaenda jichafua kule, ameshaoa wanawake wengine, tena arudi kwangu. Na ema, nakataa, na boi. Huyu mama naye yuko na haki. Unaona swala la jinsi lilivyo zagara zagara bagara bagara. Mambo yako yembere yembere vya huku vinaingia huku. Ndio maana ninaomba hekima ya mchungaji. Ndio maana nilisema katika video ya kwanza, pelekeni mambo yenu kwa wachungaji wenu because they know better the case than me. So unaona hii kesi hizi hapa. Hii ingekuwa heri wote wanne wawe kwenye meza moja. Wote wanne ndio tuliongelee vizuri. Hata kama tusingepata angalau tupate basi hata wawili. Hao wengine tutatafuta hata kwenye simu. Ndio ili nielewe vizuri. So unaona maswali ni mengi katika hii kesi ambayo hajapata jibu sababu siko na wao. Ndio maana ni vigumu kuuliza tu swali la ndoa hapo kwenye simu tu na niweze kupata picha yote na kujibu. Hapana. Il faut huyu awe hapa, huyu awe hapa ili nijue, nielewe. And then sasa tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa mfano haya yote hapa tunayaingiza sasa kwa Roho Mtakatifu. Mungu, tufanyeje hapa? Sisi akili zimetuishia. Sababu kuna kesi zingine una analyze kwenye neno akili zinafika mwisho. Na kuna zingine unaona tu unasema hapana, hii ni moja mbili tatu, nyinyi fanyeni hivi. Kwisha. Lakini kuna zingine ambazo ni ngumu nzito kuliko hii. Unakaa na maandiko siku mbili kwenye chumba, unaomba, unasoma vitu vya utano. Unajiuliza hii kesi itafanyiwa aje? Unaiendea kwenye magoti mpaka tena Mungu aje akwambie hii kesi, sikiliza, sikiliza, hapo unafanya hivi pa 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 pa, sababu kulingana na ile andiko unachanga na ile andiko unaingiza na ile andiko hapa, unakata ya mambo hivi hivi, waambie wafanye hivi. Ndio si? Kwa hiyo lazima hawa watu wawepo ili sasa tuyasikilize sisi, tuyapeleke kwa mwenye ndoa ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Ndo technicien, ndo mwenye mambo yake huyu. Umepata picha? Endelea na maswali yako. Yamefika mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hivyo. Hebu wacha tuishie kwa hapa kwa leo. Naamini ya kwamba mmesikia majibu. Dakika ngapi?
45.
Okay, very good. Haya, tumemaliza hili swali. Nafikiri tunataka kuingilia swali lingine. Mama, ukiwa na swali lingine basi nitafute kwenye simu. Bwana akubariki. Kwa heri kwa.